Mkuu wa magereza mstaafu marehemu Simon Amon Mwanguku ambaye ametwaliwa na Mwenyezi Mungu tarehe 28 mwezi wa 7 2024. Tunasema poleni sana waombolezaji wote kwa msiba huu mkubwa. Maafisa askari na watumishi wasio askari wa jeshi la magereza, kwa pamoja tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa ya kuondokewa na kiongozi wetu ambaye tulikuwa tunamtegemea kwa ushauri na maoni yaliyokuwa yanatusaidia sana katika utendaji wa majukumu yetu ya jeshi la magereza. Hakika tumeondokewa na kiongozi shupavu ambaye aliliongoza jeshi letu la magereza kwa kipindi cha miaka 9 kuanzia 89 hadi 92 kwa uweledi na kwa ufanisi mkubwa sana. Tunawaombea familia ya marehemu wawe na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mpendwa wao ambaye alikuwa ni muhimili mkubwa wa familia. Jeshi la magereza litaendelea kutoa ushirikiano kwa familia ya marehemu.
Kamishna wakuu wastaafu Jumanne Haji Mangara, Nicas Pius Banzi na makamishna jenerali wastaafu Agostino Ndunkuna Nyaro, John Casimir Minja na Dr. Juma Ali Malewa, tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha makamishna mkuu mstaafu wa magereza Mzee Simeon Amon Mwanguku kilichotokea tarehe 28 Julai mwaka 2024 katika hospitali ya jeshi la magereza Ukonga, Dar es Salaam. Marehemu kamishna mkuu mstaafu Mwanguku ameongoza jeshi la magereza katika nafasi ya mkuu wa jeshi kwa kipindi cha miaka 9 kuanzia mwaka 1983 hadi 1992 alipostaafu kwa mujibu wa sheria. Katika kipindi chake amefanya mambo makubwa mengi sana katika jitihada za kuboresha jeshi la magereza kiasi kwamba sisi tuliofuata baada yake tulipata mwelekeo mzuri wa kuongoza jeshi hili. Kwa ujumla, Mzee Mwanguku alikuwa mtu wa watu, kwani alikuwa na upendo wa dhati kabisa kwa kila mtu na hususan kwa watumishi, askari na maafisa wa jeshi la magereza. Na hakuishia hapo alipokuwa kazini. Pia kwa ujumla aliendelea na upendo wake na kutoa ushauri kwa jeshi la magereza kwa jumla, na hivyo tunaomba tuendelee kumwenzi mzee wetu kwa yale yote mema aliyoyatenda katika uhai wake. Mwisho, tunawapa pole sana familia, ndugu, watumishi, askari na maafisa wa jeshi la magereza na waombolezaji wote, na tunaomba Mwenyezi Mungu awatangulie kwenye safari hii ya kumsindikiza mpendwa wetu Mzee Mwanguku na hatimaye kumlaza kwenye nyumba yake ya milele huko Mbeya.
KM Online TV.